Mimi ni mtu wa opposition, mimi ni mtu wa one term, na mimi nataka niongelee hii mada ya by election. Tukiangalia hapa Nairobi tulikuwa na by election moja ilikuwa Kariobangi North. I think hiyo ndio election imefanyika, hakuna furugu, hakuna watu wamepigana, hakuna magoons huko. Ni kama watu walikuwa mtu ameogopa mwingine, walikuwa wamesimama watu 16, lakini watu walikuwa wamepatiana heshima. Lakini tukiangalia mahali inakaa Kasipul, tukiangalia huko kwa kina nani huyu na inaitwa Kakamega, kwa kina Deno Mbeere, huko watu wamepigana, wamepigana hadi mtu mwingine ametolewa hapa Nairobi, anatoka hapa anaenda kupigana na Waluya.
Mbeere North.
Waluya wamempiga hadi akabaki uchi. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Mimi asubuhi kama kura haijapigwa, nilipiga clip nyingine nikaambia mtu, nikaambia wananchi, kama unajua wewe mwanasiasa anakutumia pesa uende upige mtu mwingine kwa sababu ya kura, akikupatia pesa umuulize mtoto wake ameenda ama bibi yake ameenda ama mama yake ameenda ama baba yake. Akikuambia hajaenda, mwambie siendi, chukua pesa uende kwa nyumba. Lakini hakunisikia. Tumeona Kasipul Kabondo, Aroko amenunua goons, wamepiga nani mbaya sana, wamepigwa Pondo Kaluma hadi saa yako hospitali.
Hawana kelele.
Mimi nataka niambie Aroko na mimi nataka niambie watu wamesimamia kura, kama mnajua mtu alikuwa ameleta goons, huyo mtu asipatiwe hiyo kiti, wapatie ule mwenye alikuwa wamesimama na yeye, kwa sababu sisi tuwezi kubali mtu mwenye ameenda kuleta goons wakimbize viongozi wengine, hiyo tuwezi kubali.
Ochiethore, ochiethore.
Na mimi nataka niambie Wakenya wetu, tumeona kitu imefanyika leo. Kama hujakula 2027 ukashiba, na kuambia 2027 utakimbia hadi uingie Uganda na mguu, kwa sababu kama hii election kidogo ndio watu wanakimbizana hivi, na sasa hii election ya 2027 watu watafanyana aje? Utakuwa unatolewa kwa nyumba unachinjwa kama kuku. Na sisi tunataka kusema kama Wakenya, sisi hata tutakubali. Na kwanza watu walikuwa wamepanga gundi sana na serikali, kumbe hii UDA mnaitanga, hii UDA haina jina, ni jina tu iliisha. Hii UDA isipopanga goons tu mzuri, na kuambia 2027 wananyoroshwa bila condom, wananyoroshwa bila CD. Hao watu wana lao kama pale Kasipul wameenda wakachukua watu wa UDA waende wapange, watu wa serikali wapange, bado tu kijana Ong'ondo anaenda kuwanyorosha bila condom. Sisi wacha niwaambie kitu moja, nataka niwaambie Wakenya, mtu asikutumie vibaya. Ati mtu sa election anataka kukutumia, lakini wakati unampigia simu kuna shida, anasema I'm still driving, I'm still in the office, I'm still in the meeting. Hata saa akikuambia mwambie hiyo, hata wewe uko kwa meeting, mwambie hivyo. Hakuna utumiwe vibaya, wewe ache familia yako uumizwe bure na mtu mwingine yeye ana benefit. Na mimi nataka kuniambia watu Waluya, Waluya mwache kutumiwa vibaya. Unajua ukiangalia in Western ndio kitu imefanyika maajabu. Magari zimevunjwa, magari zingine zimechomwa kwa sababu ya uongozi. Na mimi nataka niambie watu wenye waleta hizi shida zote ni watu wawili, Mudavadi na huyu mwingine anapigwa na bibi huyo Wetangula. Sasa mimi naulishinda watu wa Western, kama mtu anapigwa na bibi bado anawapangia goons. Si huyu mtu mwende mchape mmalizane na yeye. Dennis, wewe mdomo ni mingi na huwezi enda kubadili na nani huko Western. Mdomo naye ndeka na mtu mwingine anapanga huko goons. Mimi nataka niambie Wetangula, hatutakubali ni Western kupanga goons wakimbize watu wengine wakienda kupiga kura. Ni wakati wetu saa hii tusimame na George Natembeya aokoe watu wa Western. Watu wa Western sasa hivi viongozi wamebaki wale watu wawili, wale ni magoons, kazi iliwashinda. Ndio kwa sababu wanaona George Natembeya ni mtu ako na future mwenye anaweza akaolewa pamoja, ndio kwa sababu wanampinga. Na sisi tunataka tuambie hata mkimbize huyo mwenye anaitwa Panyako. Panyako atakuwa yeye ndiye anaenda kuchukua hiyo kiti. Hatutaki kuwadanganya, hiyo kiti Panyako lazima achukue. Na mimi nimeona Mbeere huko DCP nachukua, which means wao watu wenye wamekalia, wao watu wamekalia wanasema 10 bila break, wao hawana agenda. Kama mko na agenda, kwa nini mnaita goons? Kama unajua wewe uko na ground, kwa nini unaenda unanunua goons? Si ushindane tu na mtu uache one on one. Mimi kama najua niko na nguvu, kwa nini niitie mtu goons? Si tupigane, akinishinda nitoke mbio.
Point of information. Wacha tu niminform. Mbeere North hakuna candidate wa DCP, kuna candidate wa DP. Asante.
Thanks. Candidate wa DP na?
Democratic Party ile ya Kibaki.
Na
Asante.
Oh. Kwanza mimi ni kitu nimeona ya maajabu. Muturi kumbe pia tu ni goon. Muturi amepiga mtu ngumi hadi akapelekwa mochari. Bwana, kumbe wa viongozi wote ni maguni tu. Bwana ameshika ule jamaa amemtandika kama burukenge. Ingekuwa officer angeua huyo jamaa. Mimi na nikimalizia nataka niambie wa Kenya. Hii Kenya ni yetu, mtu asitudanganye, utumike. Wewe mtu akikupatia pesa, wewe kimbia tu hapa na utoroke urudi kwa nyumba yako, kwa sababu sisi hatuwezi kubali wewe ndio uliwe na bado tuko nayo haja. Wacha mwanasiasa akitaka kukutumia hata aweke mtoto wake mbele, aende ndio wewe mtangulie, utoke nyuma mfuate. Hiyo ndio mimi naomba wa Kenya. Asante.
Asante. Asante. Asante, asante watu wa Ford Kenya wenzangu. Asante. Asante. Asante watu wa Ford Kenya. Niongee na Kiswahili ama Kizungu? Kizungu.
Ongea time bwana, mtu aenda na jaba yako.
Jaba enda nayo ndabai. I want to say this categorically. First of all, I want to say what my father used to say. My father used to say that I will talk about, don't take it, this is something I'm quoting, that Raila Amolo Odinga used to practice the politics of democracy, not democracy. But I disagree with him. I disagree with him. Raila Amolo Odinga was a father of the nation. Let me come to the matter. The political intolerance seen in the country is something that should be condemned with the highest, strongest term possible. What I'm trying to say is, you cannot beat your brother or your sister because of a politician. This, you want me to beat Majoni and Majoni is my brother. I cannot do that. I'm just talking. You are a stupid man. You are an intellectually incapacitated individual. Sania Chamo Jaba Wisdom Bureau. What I'm saying is that I don't engage academic dwarfs. We cannot allow the level of political intolerance in Kenya. It is something that is obnoxious. It is something that is cantankerous. These are just synonyms of the word bad. They are not something that are big. When you are verbosing, verbosing is the synonym of the word talk. What I'm trying to say is that this country is Jaba.
Tema, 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 tema. Tema, jaba.
This country,
Tema, tema.
this is one country. Whether you are Kikuyu, whether you are Kamba, whether you are from Tarbaj, far in Wajir, whether you are from down South Coast, we are all Kenyans. We cannot allow politicians to divide us. We are one people. And I'm saying this in my capacity as an aspiring Secretary General of Ford Kenya. You know, prophets were not accepted in their home in the Bible. Some of you may take me jokingly, but I'm somebody who commands a lot of respect countrywide. Because at 28, when you're a professor, it's not a mean achievement. As I conclude, I liked what happened to Opondo Kaluma.
Kabisa.
Opondo Kaluma is a political sycophant.
Kabisa.
You cannot be a sycophant of the president. We also support the president, but we are not sycophants.
Yes.
When something is wrong, it should be called as wrong. Opondo Kaluma, I hope you have learned your lesson. Going forward, in Homa Bay, we don't want jokes.
Kabisa.
In Homa Bay, we don't want jokes. Our party is not ODM. Our party is Ford Kenya. My political party that I formed in campus, Democratic Milieu for All. Milieu.
Kenyatta University.
Bana wuno usiku manane machende.
It's right, it's right, it's right. Ako sawa, ako sawa.
Uni baba baba usiku manane.
It is KU, it is KU. My political party that I formed in KU, my political party that is already registered with the Register of Person, Democratic Milieu for All, will offer young Kenyans opportunity to garner for votes for seats in this country. And no Kenyan will be charged even a single cent for vying for any elective position. Mada ya mwisho. Bado tu mada ya mwisho, nipe dakika moja. Mada ya mwisho ilikuwa gani?
Hiyo ndio mada.
Kulikuwa na ingine nani alitoa? Hiyo lazima niongelee. Ya nani?
Kajwang'.
Ya Kajwang. Anaitwa Kajwang ama Kajwang?
Anaitwa Ojwang. Albert Ojwang. First of all, let me reiterate the fact that Kenya National Union of Teachers, Kenya Union of Post-Primary Education Teachers Association are sleeping with the government, are dining with the government. How can one of you be killed, but you have not even gone to court to find a solution for that? You know, no amount of money, no amount of money. I've heard people saying that Albert Ojwang's father was built for a house. No amount of money can compensate a life. Let us be serious. Life is sacred. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu ya Luqman ukurasa wa 15 inasema mapenzi ya Mola, tusijaribu kuua wenzetu. Asante Majoni.
Hapo na umekosea hiyo aya na hiyo sura umeikosea.
Haya nimekosea lakini niko sawa tu.
Huyu ni Muislamu mwenzako huyo.
Mimi baba usiku manane. Asante sana.
Huyu ni mwalimu. Kwa nyumba ya Profesa John alipeana shilingi 50.
Mwalimu tulia.
Nikamwambia
Hawa ni walimu kivyao, walimu.
Hey, hii bunge tu kuna professors wengi.
Na hii walimu yenu ndio mtaenda kufanyia hapo nje.
Hata wewe ni mwalimu.
Hii mtaenda kufanyia pale nje.
Order, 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 endelea. Huyu amesoma.
Thank you, Mr. Speaker.
Hajachizi ni uchafu.
Mimi naitwa Joseph Asamba. Kwanza kabisa nataka nizungumze kwa mambo ya election, by elections na violence ambayo imeweza kuendelea. Kusema ukweli, sio vizuri wakati wa chaguzi inapofika wananchi wana engage katika mambo ya violence. We normally cry about democracy, but we are the main defilers of the same democracy.
Nini? Mano wangeni yo. Boy, nadonga wuoyo maber.
Hauwezi amua kwamba unaamuka asubuhi munaenda kupigana kwa sababu ya chaguzi. Nimeona kila kitu ambacho kimeweza kufanyika katika sehemu mbalimbali. That is not good and we must condemn it accordingly. Kwa sababu if that is a reflection of 2027 general election, then we don't have an election in 2027.
Ushaweka.
Ninaona kwamba kuna watu wengine wanajifanya kwamba wanakashifu ama wanacondemn, lakini pande ingine wanasifu. Huwezi kuniambia kwamba you are condemning election violence, but you are supporting someone who has been injured in the same violence. Hata wale ambao walipiga Peter Kaluma, that was wrong. Wale ambao walichoma gari la Eugene Wamalwa, that was wrong. But my question is, Eugene Wamalwa, what were you doing in Malava and you come from Saboti in Trans Nzoia County? My question to Peter Kaluma, what were you doing in Homa Bay, in Kasipul?
Kasipul and you are from Homa Bay town.
Mr. Speaker, vyombo vya habari vimesema ya kwamba Uchaguzi ambayo imefanyika saa hii, it is a reflection of 2027 general election. That is true. Number one, hii uchaguzi sijaona Gen Z wakienda kupiga kura. Same to 2027, Gen Z will not vote. Any candidate who is relying on Gen Z ati watakupigia kura, my friend, pole, ole wako.
Gen Z is an illusion.
Because these young people you are seeing here with eyes, they will not vote. But they will be on the streets demanding that election has been violated or election has been stolen. They don't vote, but they will be on the streets. Young people of this country, you must exercise your democratic right by voting through universal suffrage. Then after that, you can now go on the streets and demand for your right.
Hey, sikia mwalimu, universal suffrage.
Nimeshinda kwa nyumba nikiangalia venye kura zinapigwa, Mr. Speaker, naona line, kumbe wamama na wazee ndio watu ambao wanapiga kura. Wachana hii kelele ya watu ambao wanajiita Gen Z, they don't vote. And if that is really a reflection of 2027 general election, then Mr. Speaker, two term is inevitable. Two term is inevitable. Tutaendelea mpaka hata 2042 because if this is the generation ambayo tuko nayo, tunategemea kwamba itabadilisha uongozi katika taifa letu la Kenya.
Ah, wacha ongea, ako na haki yake ya kuongea.
My friends, we cannot change the leadership of this country on social media. We don't vote on social media. We only vote in the ballot box. Therefore, if you want to make any changes in this country through voting, my friend, wache kupiga kelele kwa social media na hapa. Kuna watu wanapiga kelele hapa, hata wengine hawana kura, ukiwauliza. Hawana kura. Mr. Speaker, 2027, it is going to be a very crucial time. It is going to be a very crucial period. Kwa sababu gani? Kama serikali na IEBC itaendelea kutolerate this kind of nonsense, then 2027 tuko kwa shida. Then leaders, Western Kenya hatujawahi kuwa na mambo ya violence. Mimi naweza sema kwamba tulikuwa na by election kule Kabuchai miaka zilizopita ilikuwa sawa. Kukakuwa na by election kule Matungu ilikuwa sawa. Why now? This is because of George Natembeya. George Natembeya ndiye anasababisha violence in Western Kenya.
Order, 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 order.
Ukatae ukubali, I am telling you the truth because we have been having by-elections there before.
Order, order, order. Wewe kama uko na swali inua mkono, kama uko na swali inua mkono.
You cannot challenge me because I am telling you right from where I'm coming from.
Bro, speak, speak.
Na mimi ninajua ya kwamba unajua huwezi amka leo asubuhi umekuwa kiongozi, umekuwa elected 3 years, and then you are struggling to be the kingpin or the leader of the whole community. That's a problem you are creating. Now Natembeya is forcing himself that ya kwamba I must, I must, I must.
Is a Pokot. Is a Pokot.
You must do what? My friend, leadership will just come. If at all it's George Natembeya to lead the Luhya community, that time will come. But kwa sababu ya yeye kulazimisha, ndio hii ina cause violence. Hapa mbele hatutakuanga na violence, but because of Rigathi Gachagua ambaye anataka ajilazimishe kwamba lazima akuwe yeye, that is why kuna violence. Kule Kasipul sina shida na huko, huko tunajua kuna kuanga na namna hiyo. Wale wanakuanga namna hiyo. Lakini sasa Western na huku it is because of the new leadership. Na ukiangalia Rigathi Gachagua was a regional administrator, a provincial administrator. Ukiangalia George Natembeya ni provincial administrator. Wanafikiria kwamba ile UDO yao na UDC yao wanataka walete kwa siasa. My friend, in politics inakuanga ukileta ujinga tunaleta ujinga. Ukileta violence tunaleta violence. Ukileta kifua tunaleta kifua. Hata kwa hii siasa kule Western, mtu amesema hapa ya kwamba Mudavadi ni underdog. Na mwingine akasema kwamba Mudavadi ndio wanafanya vita ikuwe huko. Na kama ni Mudavadi amefanya vita ikuwe Malava, then heko Mudavadi. Discipline this boy. Thank you, Mr. Speaker.
Huyu ni siasa mbaya, huyu siasa ya ujinga.
Anaunga bwana, huyu jamaa anaongea pia na violence.
Wewe mheshimiwa wa Embakasi Central anaongea.
Uko na swali?
Watu wanyamaze wasikie mheshimiwa wa Embakasi Central.
Order, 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 order. Uko na swali? Kwa nani? Ashatoka. Ashatoka.
Ongea bwana.
Yaani yeye anaongea ni kama anasoma.
Because of election.
Sawa mwalimu, mwalimu uko sawa.
Hey, speaker.
Haya, asanteni sana. Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge. Na nataka niambie ndugu zangu moja mbili tatu ambao wanatoka Western ya kwamba unajua hata Saitani pia ako na wafuasi. So hatuwezi kataa ya kwamba Mudavadi pia ako na wafuasi. But right now kiongozi ni moja Western, baba ni moja, haitawahi badilika, ni Simba mwenyewe gavana wa Trans Nzoia. Haitawahi badilika. So mimi kama kijana mdogo nataka kusema ya kwamba kama kuna jamii ambayo wako na nafasi nzuri mwaka 2027 kukua katika kwenye meza ya taifa la Kenya ni Muluhya. Na but hatuwezi kubali thugs na watu ambao wanalea tumbo kama Mudavadi na thug moja ambao hapa Bungoma ambaye kama Wetangula, we cannot allow. Na hii nataka kuambia Mheshimiwa Spika Wetangula, utajificha kwa nyuma ya William Ruto, but baada ya uchaguzi hii ndogo hii utakaa kwa klasi yako, kwa sababu sidhani kuna kitu mahali Mheshimiwa William Ruto anang'ang'ana na Mheshimiwa Governor. Kuna mtu mmoja hapa anashindana na kura ya Uganda. Tumejua mpango yako na 2027 hautapata kura ya Uganda. Lazima Muluhya atetee kwenye meza, kwa sababu Wetangula ana bargain na damu ya Bukusu. Ni wapi mwesikia kaunti zote 47 Wilbur ananunulia 110,000, si ni Bungoma peke yake? So lazima tujiulize kama huyu ndio kiongozi anataka kuongoza jamii ya Mrembe. My friend, mimi jamii ya Mrembe wamekuwa mtifu sana kwetu kama jamii. Lazima pia tuichunge kiongozi wao ambaye ni Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia. Lazima tushime,
Pigia mheshimiwa makofi. Pigia mheshimiwa makofi.
lazima tulinde Mheshimiwa Gavana wa Trans Nzoia. Na hii nataka kuambia Murkomen jana alisema ya kwamba ati gavana amenyang'anywa walinzi kwa sababu